Rais wa Marekani Donald Trump amemshutumu rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY kwa kuharibu mazungumzo ya amani baada ya kiongozi huyo wa Ukraine kusema kamwe hawezi kutambua Crimea inayokaliwa kwa mabavu kama eneo la Urusi. Trump amedai kuwa makubaliano ya amani yalikuwa karibu sana kufikiwa na kauli ya rais wa Ukraine ingeongeza tu mauaji hayo. ZELENSKY amejibu kwa kusema kuwa kulikuwa na hisia tofauti katika mazungumzo ya hivi karibuni. David Nkya na maelezo zaidi.
Marekani inaishinikiza Ukraine kukubali makubaliano ambayo yataiwezesha Urusi kudumisha udhibiti wa maeneo mengi inayoyakalia, huku Urusi ikipendekeza kujiondoa katika maeneo machache inayoyashikilia. Akizungumza na wanahabari katika ikulu ya White House, Trump amesema anaona ni dhahiri kuwa Urusi imekubali makubaliano ya kumaliza mzozo nchini Ukraine.
I will say that I think Russia is
Nitasema kwamba nadhani Urusi iko tayari, na watu wengi wanasema Urusi ilitaka kumaliza kabisa swala zima, na nadhani tuna mpango na Urusi. Tunapaswa kupata mpango na ZELENSKY, na anatumaini kwamba ZELENSKY, nilifikiri kuwa inaweza kuwa rahisi kukabiliana na ZELENSKY. Hadi sasa imekuwa vigumu zaidi, lakini hiyo ni sawa, ni sawa, lakini nadhani na wote wawili, nina matumaini, tunalo tumaini.
a deal with both. I hope they do it.
Wakati hayo yakiendelea, Urusi imefanya shambulizi kubwa la ndege zisizo na rubani huko Kiev, ambapo meya wa mji huo Vitali Klitschko amesema limesababisha vifo vya watu wawili na kuharibu vibaya miundo mbinu. Ameongeza kwamba takriban watu 21 wamejeruhiwa vibaya kutokana na shambulizi hilo. Mvutano baina ya Trump na ZELENSKY unakuja kwa wakati mwingine ambapo uhusiano baina ya viongozi hawa wawili unaonekana kusuasua, huku Ukraine ikiweka wazi kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa tokea kuingia madarakani kwa Trump. Mwezi Februari, wawili hao waligombana katika mkutano na wanahabari uliofanyika ikulu ya White House.
Ni David Nkya.